Wengi wanapata tabu ni kwamba ikishatoka takwimu kama hivyo, akitokea mtu akisema ndani ya kiwanja ligi yetu sio bora, watu wanamshambulia lakini Takwimu zinategemea wewe unaangalia nini.
Wanang'aka, wakali, wanang'aka.
Yeah, of course.
Yes.
Ni kama takwimu zinatokayo kwamba sijui Dar es Salaam asilimia 99 walevi. Lakini sasa huyo alikuwa anafanya hiyo takwimu alifanyia wapi?
Kafanyia wapi?
Tafiti alifanyia wapi?
Au kanisani au msikitini?
Kafanyia wapi? Kafanyia wapi?
Lakini ukitaka kuipinga tafiti na wewe unapaswa kuifanya tafiti.
Sasa unabidi uikubali, lakini unasema hivi kweli angeenda msikitini angepata, si angepata asilimia 1.00 au angeenda kanisani?
Sahihi. Sahihi.
Lakini umeenda kufanyia baa, lazima upate asilimia 99.
Na unataka kumaanisha nini Kiemba katika hili?
Nasema tafiti huwa zinategemea umezifanyia kwenye aspect gani.
Tafiti.
Okay.
Hii leo bado klabu za ligi kuu zinafanya mazoezi katika viwanja vya shule za msingi au sekondari.
Ndio. Utaipata hiyo intensity. Kwa sababu kuna mtu ukweli.
Tukikaa ndani tunaambiana ukweli kwamba leo klabu ya ligi kuu sisi wanne, lakini bado inafanya mazoezi kwenye uwanja wa shule ya msingi, sekondari au shule ya msingi nani ya msingi ya sekondari au shule ya msingi.
Ndio. Ya shule ya msingi.
Klabu ya ligi kuu
Zipo hizo.
Sasa hivi tunakaa ndani tunaanza kukosoana wenyewe kwa wenyewe.
Tunazungumza si wenyewe.
Jamani, mwamvuli ni kule, lakini humu ndani tuambiane hali ni
Hali ni mbaya,
Tuambiane ukweli, hali sio nzuri.
mbaya.
Sisi tulikuwa tunaimba kwa miaka miwili mitatu kabisa.
Sio umeelewa? Wasema address ya klabu haieleweki.
Haieleweki.
Leo iko kwenye laptop, haijulikani.
iko kwenye laptop.
Barabara ya mwenda zake au barabara ya
Wengi wanapata tabu ni kwamba ikishatoka takwimu kama hivyo, akitokea mtu akisema ndani ya kiwanja ligi yetu sio bora, watu wanamshambulia lakini takwimu zinategemea wewe unaangalia nini.
Wanang'aka, wakali, wanang'aka.
Yeah, of course.
Yes.
Ni kama takwimu zinatokayo kwamba sijui Dar es Salaam asilimia 99 walevi. Lakini sasa huyo alikuwa anafanya hiyo takwimu alifanyia wapi?
Kafanyia wapi?
Tafiti alifanyia wapi?
Au kanisani au msikitini?
Kafanyia wapi? Kafanyia wapi?
Lakini ukitaka kuipinga tafiti na wewe unapaswa kuifanya tafiti.
Sasa unabidi uikubali, lakini unasema hivi kweli angeenda msikitini angepata, si angepata asilimia 1.00 au angeenda kanisani?
Sahihi. Sahihi.
Lakini umeenda kufanyia baa, lazima upate asilimia 99.
Na unataka kumaanisha nini Kiemba katika hili?
Nasema tafiti huwa zinategemea umezifanyia kwenye aspect gani.
Tafiti.
Okay.
Hii leo bado klabu za ligi kuu zinafanya mazoezi katika viwanja vya shule za msingi au sekondari.
Ndio. Utaipata hiyo intensity. Kwa sababu kuna mtu ukweli.
Tukikaa ndani tunaambiana ukweli kwamba leo klabu ya ligi kuu sisi wanne, lakini bado inafanya mazoezi kwenye uwanja wa shule ya msingi, sekondari au shule ya msingi nani ya msingi ya sekondari au shule ya msingi.
Ndio. Ya shule ya msingi.
Klabu ya ligi kuu
Zipo hizo.
Sasa hivi tunakaa ndani tunaanza kukosoana wenyewe kwa wenyewe.
Tunazungumza si wenyewe.
Jamani, mwamvuli ni kule, lakini humu ndani tuambiane hali ni mbaya.
Tuambiane ukweli, hali sio nzuri. Sisi tulikuwa tunaimba kwa miaka miwili mitatu kabisa.
Sio umeelewa? Wasema address ya klabu haieleweki.
Haieleweki.
Leo iko kwenye laptop, haijulikani.
Iko kwenye laptop.
Barabara ya mwenda zake au barabara ya
Wengi wanapata tabu ni kwamba ikishatoka takwimu kama hivyo, akitokea mtu akisema ndani ya kiwanja ligi yetu sio bora, watu wanamshambulia lakini takwimu zinategemea wewe unaangalia nini.
Wanang'aka, wakali, wanang'aka.
Yeah, of course.
Yes.
Ni kama takwimu zinatokayo kwamba sijui Dar es Salaam asilimia 99 walevi. Lakini sasa huyo alikuwa anafanya hiyo takwimu alifanyia wapi?
Kafanyia wapi?
Tafiti alifanyia wapi?
Au kanisani au msikitini?
Kafanyia wapi? Kafanyia wapi?
Lakini ukitaka kuipinga tafiti na wewe unapaswa kuifanya tafiti.
Sasa unabidi uikubali, lakini unasema hivi kweli angeenda msikitini angepata, si angepata asilimia 1.00 au angeenda kanisani?
Sahihi. Sahihi.
Lakini umeenda kufanyia baa, lazima upate asilimia 99.
Na unataka kumaanisha nini Kiemba katika hili?
Nasema tafiti huwa zinategemea umezifanyia kwenye aspect gani.
Tafiti.
Okay.
Hii leo bado klabu za ligi kuu zinafanya mazoezi katika viwanja vya shule za msingi au sekondari.
Ndio. Utaipata hiyo intensity. Kwa sababu kuna mtu ukweli.
Tukikaa ndani tunaambiana ukweli kwamba leo klabu ya ligi kuu sisi wanne, lakini bado inafanya mazoezi kwenye uwanja wa shule ya msingi, sekondari au shule ya msingi nani ya msingi ya sekondari au shule ya msingi.
Ndio. Ya shule ya msingi.
Klabu ya ligi kuu
Zipo hizo.
Sasa hivi tunakaa ndani, tunaanza kuchuana wenyewe kwa wenyewe.
Tunazungumza si wenyewe.
Jamani, mwamvuli ni kule, lakini humu ndani tuambiane hali ni
Hali ni mbaya.
Tuambiane ukweli, hali sio nzuri.
mbaya.
Sisi tulikuwa tunaimba kwa miaka miwili mitatu kabisa.
Sio umeelewa? Wasema address ya club haieleweki.
Haieleweki.
Leo iko kwenye laptop, haijulikani.
Iko kwenye laptop.
Barabara mwenda zake au barabara ya
Wengi wanapata tabu ni kwamba ikishatoka takwimu kama hivyo, akitokea mtu akisema ndani ya kiwanja ligi yetu sio bora, watu wanamshambulia
wanang'aka,
Wakali.
lakini takwimu zinategemea wewe unaangalia nini.
wanang'aka.
Una yeah, of course.
Yes.
Ni kama takwimu zinatokayo kwamba sijui Dar es Salaam 99% walevi. Lakini sasa huyo alikuwa anafanya hiyo takwimu alifanyia wapi?
Kafanyia wapi?
Tafiti alifanya wapi?
Au kanisani au msikitini?
Kafanyia wapi? Kafanyia wapi?
Lakini ukitaka kuipinga tafiti na wewe unapaswa kuifanya tafiti.
Sasa unabidi uikubali, lakini unasema hivi kweli angeenda msikitini angepata, si angepata 1.00% au angeenda kanisani?
Sahihi. Sahihi.
Lakini umeenda kufanyia baa, lazima upate 99%.
Unataka kumaanisha nini Kiemba katika hii?
Anasema tafiti huwa zinategemea umezifanyia kwenye aspect gani.
Tafiti.
Okay.
Hii leo bado klabu za ligi kuu zinafanya mazoezi katika viwanja vya shule za msingi au sekondari.
Ndio. Utaipata hiyo intensity. Kwa sababu kuna mtu kuna ukweli.
Sio leo. Kwa tukikaa ndani tunaambiana ukweli kwamba leo klabu ya ligi kuu sisi wanne, lakini bado inafanya mazoezi kwenye uwanja wa shule ya msingi, sekondari au shule ya msingi nani?
Ndio.
Ya msingi ya sekondari au shule ya msingi.
Ya shule ya msingi.
Klabu ya ligi kuu
Zipo hizo.
sasa hivi tunakaa ndani tunaanza kuchuana wenyewe kwa wenyewe.
Tunazungumza si wenyewe.
Jamani, mwamvuli ni kule, lakini humu ndani tuambiane hali ni
Hali ni mbaya.
Tuambiane ukweli, hali sio nzuri.
mbaya.
Sisi tulikuwa tunaimba kwa miaka miwili mitatu kabisa.
Sio umeelewa? Wasema address ya club haieleweki.
Haieleweki.
Leo iko kwenye laptop, haijulikani.
Iko kwenye laptop.
Barabara mwenda zake au barabara ya
Wengi wanapata tabu ni kwamba ikishatoka takwimu kama hivyo, akitokea mtu akisema ndani ya kiwanja ligi yetu sio bora, watu wanamshambulia,
wanang'aka,
Wakali.
lakini takwimu zinategemea wewe unaangalia nini.
wanang'aka.
Una yeah, of course.
Yes.
Ni kama takwimu zinatokayo kwamba sijui Dar es Salaam 99% walevi. Lakini sasa huyo alikuwa anafanya hiyo takwimu
Kafanyia
Tafiti
alifanyia wapi?
wapi?
alifanya wapi?
Au kanisani au msikitini?
Kafanyia wapi? Kafanyia wapi?
Lakini ukitaka kuipinga tafiti na wewe unapaswa kuifanya tafiti.
Sasa unabidi uikubali, lakini unasema hivi kweli angeenda msikitini angepata, si angepata 1.00% au angeenda kanisani?
Sahihi. Sahihi.
Lakini umeenda kufanyia baa, lazima upate 99%.
Unataka kumaanisha nini Kiemba katika hii?
Anasema tafiti huwa zinategemea umezifanyia kwenye aspect gani.
Tafiti.
Okay.
Hii leo bado klabu za ligi kuu zinafanya mazoezi katika viwanja vya shule za msingi au sekondari.
Ndio. Utaipata hiyo intensity.